Na bro, mambo vipi?
Kama baba tajiri.
Nyama. Kwanza sasa hivi naona mwili umekaa sehemu yake.
Baba ninavyokuambia sasa hivi nataka najifunza ngumi kimya kimya, nataka watoto wakina Mwakinyo wale wakina toa kidogo wakijichanganya wewe unapiga kama upepo, ni pa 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 mapema sana.
Kwa siku unafanya mazoezi mara ngapi?
Kwa siku mara moja tu, sina maisha, yani sijajipata kusema mazoezi nitajikula. Kula kwangu mwenyewe mbinde. Mfano kula kuta mara tatu naweza wapi ndugu yangu? Mimi mara moja tu asubuhi au jioni basi. Yeah.
Nimesikia umemtaja Mwakinyo. Kuna story moja aliandika kupitia Twitter yake akasema wanachokifanya sasa hivi anastahili kukaa kwenye pesa ya Tanzania.
Yeah.
Yaani tumtoe pale mtu kama Nyerere na kina Karume ndio akae pale.
Kafikia huko. Kafikia huko.
Ndio kasema hivyo.
Sasa na kutuma kaambie Mwakinyo ili akae kwenye pesa Tanzania lazima akubali kuingia kwenye ulingo pamoja na mimi. Ulingoni tuweke hela. Akinipiga atakaa pale. Ila kama hawezi kunipiga basi hawezi kukaa. Yaani mtu wenye hela umweke mama Mwakinyo kafanya kitu gani? Kwa sababu anakimbia pambano na kuogopa kupambana ulingoni? Hapana, bado hataki kuongea hivyo bado.
Wow, comedian sasa hivi wanafanya vizuri sana. Kuna Chipukizi wanafanya vizuri, mtu kama Clam Vevo kupitia YouTube pale anakimbiza sana kupitia issue yake ya Big Boss ile.
Yeah, sana.
Kuna kitu gani ambacho umekiona kwa wasanii hususan comedians katika kubadilika ili wafanye vizuri zaidi?
Ni ideas tofauti. Kama alivyofanya tu Clam. Clam ni mchekeshaji lakini kajipata kwenye stories ya Big Boss, anafanya vizuri na trend, anapata viewers wengi, ni mzuri. Kwa hiyo hata sisi inabidi tuangalie wapi wenzetu wanafanya, wapi wadogo wanafanya, kwa sababu sio kama msanii mdogo basi ushinde kupata vitu kutoka kwake. Binadamu mzuri ni yule ambaye anajifunza kila siku kwa watu wazima na kwa wanaokuja. Utasikwa hapo milele. Lakini ukisema mimi mkubwa, hapana. Clam anafanya vizuri sana by the way, ni kweli. Inaonekana. Kwa hiyo sisi kama vijana, kama watu ambao inabidi tujifunze, tujue tunafanyaje ili kunini ya.
Mandonga amepigana na mshikaji kutoka Uganda, unamwonaje yule?
Yule si mchawi mchawi bwana, yule naye mpiganaji yule.
Ile issue ya Mandonga alikuwa anastahili kushinda Mandonga au amefanyia mpiga?
Wewe jamaa sasa kupatia asha nini pale? Jamaa kupasha asha Twitter ujue. Jamaa kupasha Twitter yule jamaa ni Mandonga akapigana na mtu ambaye mganga. Yule jamaa ana kilingi chake Uganda kabisa, mimi najua. Ana kilingi chake Uganda kina Kansima wote. Yule ndio mganga wao. Sina kupa wasanii wote wa Uganda sijui waimbaji. Yule ndio mganga wao anaitwa Golola. Which Golola? Kwa Mandonga baya jichanganya.
Ukipewa pambano naye vipi?
Napiga yule kama mbuzi. Kaka yule. Tena uzuri yule kacheza karate, kickboxer na mimi nimecheza kickboxer. Kwa hiyo akinichanganya mimi napiga kama mtoto mdogo. Yeah.
Bwana, wewe ni mtu ambaye unawasifiaga sana watu wa Mtwara, huwa wana fujo, wenyewe unaita watoto wa Mtwara.
Yeah.
Bwana, kuna Wasafi Festival, Harmonize ameibuka na kusema atatokea kule Mtwara. Vipi kwa upande wako, unaionaje show yake inaenda kuwa katika namna gani?
Harmonize Mtwara ni kwao, kama kweli kapata nafasi ya kusema sio mbaya. Harmonize kule Mtwara ni kwao, Harmonize Mtwara ni kwao. Kwa hiyo lazima aende kitokea kwenda, lakini pia Harmonize katolewa na Diamond Platnumz, hiyo ni kitu ambacho kiongopi. Kama akielewana, although ile ni biashara, akielewana Harmonize anaenda kaenda, kwa sababu Wasafi Festival ni platform kubwa, kila mtu anajua ni platform kubwa. Wasafi ni digital platform kubwa, Wasafi ni media kubwa, Diamond pia ni msanii mkubwa. Harmonize hata afanye vipi, hata ajifanye mimi ni mkubwa kuliko msanii yote, lakini bado hajafika nafasi ya kusema ni mkubwa kuliko Diamond, kwa sababu kamtoa mdogo wake. Yani wewe hauwezi kuwa mkubwa kuzidi baba yako wale kuzaa, haiwezekani. Kwa Harmonize ni mdogo sana kwa Diamond. Diamond kafanya vitu vingi, Diamond ana mahela mengi, Diamond ana taasisi, Diamond kwa ajili ya wafanyakazi wengi. Kila mtu anatamani kuwa karibu na Diamond Platnumz, kila mtu anatamani kufanya vitu ambavyo Diamond amefanya. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ni bado mdogo, although ni msanii mkubwa, anajipambania na kipaji kikubwa, lakini bado hajafika mafanikio ambayo Diamond kafika. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kuitwa kwa sababu anapata hela ni fursa, kwa sababu chochote unachokifanya hata kama niko na beef na wewe, tuna beef tunagombana, lakini kama ukiniita kwenye fursa unanipa hela, nakuja.
Kwa alivyoiongea kauli ile ya Harmonize, kwa sababu mwanzoni alisema, aliwaambia kabisa wana Mtwara sitakuwepo, lakini amerudi kama amezungumza nitakuwepo.
Yeah.
Kuna namna unaiona hiyo kauli ni kama ametupiga.
Yeah. Yeah, kwa sababu katika kauli za kibiashara, huenda mwanzo alizungumza vile kipindi amelewa au ashakula vitu vyake.
Sababu jamaa akiamkaga asubuhi tu ameshalewa.
Kwa hiyo baadaye anza akaja bwana, hata kwa watoto wazima akimpiga bwana, unachafua biashara, kwa sababu ni biashara. Kama unakumbuka ni biashara. Hata kama naye tuna beef, lakini kama business issues watu wengi wanawekeza, sio tu Diamond pekee yake amewekeza kwenye Wasafi, kuna makampuni mengi ambayo yamewekeza. Kwa hiyo lazima aheshimu. Ndio maana baadaye kama katubu bwana hivi na hivi na hivi. Hiyo ni kama katubu kutokana na sisi watu wazima tumeelewa. Kuna watu wazito wamempigia simu akamwambia bwana hivi na hivi, amemuonesha.
Wewe ni mtu wa karibu na Harmonize bila shaka, kwa kuwa unamfuatilia. Kuna vuguvugu mitandaoni kuhusiana na ex wake Kajala, unalionaje?
Sijui nimelionaje, lakini mimi naona kama nyinyi mnavyoona ni vuguvugu tu za maex. Umeona ni vuguvugu za maex, although sio vema, Ex ulioachana naye umzungumzie vibaya, sidhani kama ni sahihi, haswa haswa wewe mwanaume. Unajua kwa sababu gani? Kwa kitu kimoja, unajua mwanamke unavyokuwa naye brother, anavyokuja anavua nguo zote, anakupa papuchi yake, bwana ichukue, ifanye unavyotaka, kathamini sana. Mwanamke ambaye anakupa penzi brother, anakupa penzi bure for free, yani hakuuzii, sio kama maliza naomba hela. Mwanamke ambaye ukifanya naye mapenzi akikwambia naomba hela, huyu unaweza ukamdharau, lakini mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye, umevesha hadi pete, thamini pale. Mwanamke ni umeambiwa temper, lakini sio wanaume, we need to be cool. Yani mwanamke akiongea haina haja kubishana naye, haina haja kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, kawaida.
Ugomvi umetoka kwa wazazi umeingia mpaka kwa watoto. Mtu kama Paula, una kitu gani cha kumshauri mpaka anaingilia ugomvi wa wazazi wake?
Paula Harmonize sio mzazi wake. Kwani Paula Harmonize mzazi wake?
Mama sana gombana na baba kujeba Harmonize anamuita mtoto yule.
Hapana, sasa Harmonize hawezi kumzaa Paula hata iweje. Yaani Harmonize hawezi kuzaa Paula. Mimi kutembea na mama wa mtu haimaanishi kwamba yule mtoto aliyemzaa ikawa ndo mwanangu, hapana, kwa sababu mwanae asingeweza kusema kwamba mbone Harmonize asingeweza kusema kwamba Paula alimDM sio tangu 2017 kwa anataka mahusiano, sio swala la kuonyeshana mkonga, sio mara moja sio mara mbili. Hamna baba wa hivyo bro, hamna baba hivyo, kwa sababu umri wa Harmonize anaweza akamiliki Kajala. Sasa Kajala anamilikiwa na Marioo, na Marioo na Harmonize ni the same. Kwa hiyo hawezi kusema Harmonize Paula baba yake, hapana, sidhani.
Watu pia wanahusisha kwa sababu sasa hivi Marioo yupo kwenye familia ile. Ukiangalia miaka ya nyuma alikuwa na Harmonize, baadaye akaja na Rayvanny. Watu wanasema pia huenda mwakani Marioo akapigwa chini.
Akapigwa chini na nani?
Sina nani na mama huyo.
Sasa kupigwa chini ile sio kama wale ndo yani kitu ambacho Marioo anakipata kwa Paula sio ndo kama kwa wasanii wengine hawezi kupata, come on. Alafu wale sio kwamba kitu cha kawaida tu brother. Alafu wanawake, kuna wanawake wazuri sana kuliko hata Paula, ila sababu tu wale ni fame. Kuna wanawake wazuri sana kuliko Kajala sababu ni fame. Lakini Marioo Paula akampenda, Marioo Paula akampenda. Umeona bwana?
Wanaendana kwani?
Wanaendana sana, wanaendana sana. Paula na Marioo anampenda kweli Paula, serious. Na Paula anaonekana anampenda kweli Marioo. Kwa hiyo swala la kusema eti mama ndo amue bwana muachane hivi, hamna, hamna. Mapenzi yako hivyo brother. Yaani kitu pekee ambacho mwanamke yule naye au mwanamume yule naye wakati huo ana thamani kubwa na msamini kuliko mwanamke yoyote au kuliko mwanamume yoyote. Lakini mkishaachana baada pale hauwezi kumpa thamani ile ambayo unampa mara kwanza. Sijui unaelewa brother yangu. Hata mimi mke wangu nilikuwa naye nasema hakuna mwanamke yoyote zaidi ya mwanamke ambaye ninaye mimi. Sijui unaelewa. Lakini nikiachana naye atakayekuja yule ambaye niko naye muda huo ndio na thamani kubwa kuliko mwanamke mwingine yoyote. Yaani siwezi leo mimi nikamzungumza ex wangu vizuri bwana, ex wangu yule ni mzuri kuliko wangu. Labda tunataniana. Yeah, huo ndio kweli ndugu yangu.
La kumalizia hapa, kutokana na ambacho kimeendelea mitandaoni, kwa upande wako wewe, una kitu gani cha kushauri kwa ujumla kwenye issue ya Harmonize pamoja na Kajala?
Ufaje? Sio sahihi.
Kwa sababu maex wengi wakiachana huwa ni maneno mengi.
Kwa wanawake waacheni wazungumze. Wanawake wameumbwa hivyo. Lakini mwanaume kamili, mwanaume amekamilika brother. Mbona mimi nakwambia kweli, mimi nimetembea na wasanii wengi sana wakubwa, maselebu wengi, trust me. Lakini naweza hata siku moja, na wengine video zao ninazo, lakini naweza hata siku moja ukakuta mimi nazungumza, sio nimetembea labda na msanii fulani, au sio na video siwezi brother. Mimi tembea na wanawake wengi makubwa, wazuri, maseleb na wanaelewa, wengine wanasumbua, lakini naweza siku moja ukakaa ukazungumza mtu fulani, utakuwa una akili timamu sana. Inawezekana kuna mtu anataka kutunuku mtu mkubwa akashinda kutunuka, na wewe bado mtoto hujakuwa kiakili.
Utamtangaza. Kwa sababu Harmonize kaweka mambo mengi toka 2017 mpaka mambo ya kusomesha.
Unamtangaza. Akili sasa ile. Sio sahihi. Harmonize ni msanii mkubwa, lakini ile sio sahihi. Yani sidhani kama kuna umuhimu wa kuzungumza yale azungumza. Sidhani, kwa sababu hata wanawake wengine wenye akili sasa ambao wanatembea naye inabidi they need to be very yani very very careful. Yani inabidi wawe makini. Kama Kajala alivishwa hadi pete akafanywa hivi, wote mimi nikizungumza naye. Kwa inabidi wawe makini sana katika hilo.
Unapenda sana mpira mzee wangu, Skudu kunaonana wapi unaenda?
Asikudo hujamuona vizuri, maana dakika 6 tu kavunjwa mguu. Kwa hiyo sasa kuzungumza sana, lakini Onana ni mchezaji mzuri. Kwa mimi Yanga bro, mimi Dar es Salaam Young Africa, lakini kwenye ukweli unasimama kwenye ukweli. Onana ni msanii mzuri, msanii mzuri. Skudu sijamuona. Lakini Skudu pia inawezekana kama msanii mzuri. Lakini kwa sasa hivi tunampa asilimia kubwa Onana kwa sababu tukihesabu muda ambao Onana kacheza, tukihesabu muda ambao Skudu kacheza, Onana kacheza muda mwingi sana kwa sasa hivi kuliko Skudu. Kwa hiyo hawezi kusema Skudu ni bora kuliko Onana. Kwa sababu tunasema Onana ni bora kuliko Skudu. Lakini ukisema Simba na Yanga nitakwambia Yanga ni bora kuliko Simba kwa sababu Simba ushindi wao wamefurahia kufika final, kufika hadi hatua ya matuta na Singida Big Stars. Wale Singida sasa ni wadogo zetu. Kwa hiyo Simba na Yanga nitakwambia Yanga ni bora kuliko Simba, ila Skudu na Onana nitakwambia Onana ni bora kuliko Skudu kutokana na muda ambao wamecheza.
Pengo la Mayele unaliona?
Yeah, pengo la Mayele limeonekana kubwa sana. Yaani pengo la Mayele kwa sababu hata mechi ya juzi tuliocheza na Azam tungeshinda mashindano mengi sana, mshambuliaji yuko bado hajampata. Pengo la Mayele lipo na ni kitu ambacho kiko wazi. Yaani pengo la Mayele lipo. Yaani pengo la Mayele ni pengo ambalo linaonekana kuliko hata alivyokuwa anaonekana pengo la Faisal.
Feisal alivyotoka alikuwa na pengo hata kidogo. Ndio maana ukafika hadi finali kombe la Afrika. Lakini kombe la tumeona Azam tumpiga mengi sana kama mshambuliaji ungepata mshambuliaji mzuri. Lakini chengine huenda kwa sababu wasanii, kwa sababu wachezaji bado hawajazoeana. Lakini Yanga tuna kikosi kizuri sana, Yanga tuna kikosi kizuri sana sana sana.
Jumapili ya finali unaiona katika namna gani?
Ni ngumu, lakini nampa 65% Yanga kuweza kuibuka kwa finali.
Aje.
Wewe Simba unataka nini? Nakupa kwa sababu kasi tunaipima nakupa tunaipima finali kutokana na nusu finali.
Toa takwimu ambazo unasema hivyo.
Tunapima hivyo, si ndio? Au unasemaje ndugu yangu? Tunaangalia Yanga alicheza na nani, alafu tunaangalia Simba alicheza na nani. Tunaangalia Yanga alicheza na Azam. Azam ni wazuri sana unajua kuliko hata Singida Big Stars. Lakini Yanga tulishinda 2. Lakini Simba mpaka dakika 90 inamalizika na Big Stars umesumbuliwa vizuri. Penalti unajua ukifungwa kwenye penalti hauwezi kusema timu yako ni bora. Penalti ni unampa 80% kipa, mpigaji unampa 20% tu. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba eti Big Stars ni wabovu, Big Stars ni wakali kuliko Simba. Kwa hiyo finali zetu hapa labda tuzidi kwenye uchawi kwa sababu Simba labda kimvua kinyeshe. Mvua kinyesha sawa, lakini kwenye approximation nilokuambia Yanga tuna asilimia kubwa sana ya kuibuka winners Jumapili.
Ukubali ukatae, tamasha la Simba Day pamoja na la wananchi Yanga. La Simba limejaza sana. Uliona wapi pengo la Haji Manara kwenye ile Yanga Day? Umemisi vipi Haji Manara kwenye matamasha kama yale?
Haji Manara ni binadamu au ni kiumbe pekee ambaye ana nyota ya mpira kwenye swala zima la kuhamasisha. Hiyo sifa yake apewe. Haji Manara ni mmoja, lakini kama Simba 200 au Simba 10,000, kwa sababu sherehe yote ya Yanga Haji Manara asipokuwepo pengo lake unaliona kuliko hata pengo la Faisal Kalala Mayele, kuliko hata pengo la Faisal Salum mtoto. Umeona? Anajua kuhamasisha maneno, ana udambudambu, uzungumzaji. Yaani ana vitu vingi sana Haji Manara ambaye Mwenyezi Mungu ambariki. He is a blessed man, amebarikiwa. Hilo hatuwezi tukaficha. Kwa hiyo pengo lake lilionekana. Na ndio maana kiukweli Yanga Day na Simba Day, Simba Day wametufunika sana. Ndio kweli tuseme. Japokuwa tunasema katika mapato huenda sisi hatukuwa na viingilio vya 3,000 3,000 kama wenzetu, hiyo inaweza kuwa sababu. Lakini tukiangalia tukizungumzia swala la kujaza na kusherehesha, Simba wamefanya vitu vingi, wamejaza kweli, wamesherehesha bla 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 hivi na hivi na hivi. Lakini pia katika pengo la Haji Manara tumeliona Yanga Day. Light kama kwa sababu Yanga ana wafuasi wengi, watu wengi wanamjua Haji Manara. Unajua watu wengine Haji Manara, watu wengi wanamjua Haji Manara kuliko hata wachezaji wakati mwingine. Kwa Haji Manara angepata nafasi ya kusema, basi naamini Yanga Day ingefanya vizuri. Chengine mimi nimwombee tu Haji Manara ni brother, I love him so much. Ana mchango mkubwa. Mimi naamini hata serikali ya Tanzania inajua umuhimu wa Haji Manara uko wapi. Sidhani kama kuna umuhimu hadi sasa hivi tuendelee kufungiwa kama alivyomfungia. Angefunguliwa tu maisha yangeendelea kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye soka. Yeah.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.